Jina naitwa Pili Saidi, nasoma chuo cha Takwa msikiti wa nini, chuo cha Shewakati msikiti wa Takwa. Tunasoma madrasa, sisi ni wanafunzi wa kusoma madrasa. Sisi tulikuwa tunapita, tumeona kama kuna shughuli ya mheshimiwa, tumeuliza wakasema sawa. Tumeona amefanya ni kitu kizuri kuwalisha watoto yatima na watoto, mkusanyiko wa watu tumeuona. Na sisi
Lakini huyu Rajabu mnamuona ni mtu wa aina gani?
Rajabu tunamuona ni mtu yuko vizuri.
Vipi uzuri wake ukoje? Tuelezee kwa
Kama kwanza kitu cha kwanza naweza kusema uzuri wake kama hivyo, anawajali watu, anajali watoto yatima, anajali tuseme watu waliokuwa na hali za chini kama sisi.
Kwa nini mlipita kuonana naye au mlipita kufanya au mlikuwa mnapita pita tu au mlipita kuonana naye?
Sisi tulipita kumpa hongera pale kuonana naye, lakini hatujamuona, ndio tunapita tunaenda zetu chuo tena.
Mnatamani kuonana naye lakini.
Tuliotamani aje kutuangalia chuo chetu cha Takwa msikiti wa Shewakati, na kuna nani viongozi wetu, kuna Masumbuko ndo mwenyekiti wetu, kuna katibu ya nani Mwasiti.
Mnahitaji aje kuwaona? Labda kuna kitu gani ambacho mnahitaji kwake?
Atakuja
Kuwaona tu au labda kuna kitu kingine tena mnakihitaji?
anaweza kuja kutuona akaja na kutusaidia matatizo tuliokuwa nayo madogo madogo ya chuo. Anaweza katuletea msaada wa aina yote wa chakula, wa kifedha, maana wengine tuna watoto wanasoma, uwezo hatuna.
Kama kimoja wapo.
Si kwa sasa hivi tulikuwa tumetokea msikitini kule chini kule ya Mungu mengi.
Licha ya kuachana na mambo hayo yote ambayo umeweza kuyaongea, mnadhani kama labda angeweza kupata labda uongozi, angekuwa ni kiongozi wa namna gani? Tunaona ameweza kuongea vitu vingi baada ya kurejea Tanzania, akisema kwamba anataka kuwasaidia watu wazee, kuwapeleka hospitali, lakini pia waweze kuangaliwa macho, waweze kuwapatia tiba. Una mzungumzaji kwa hata kiufupi hapo kwa hicho alichoweza kuongea?
Mimi kwa mimi macho yangu yashakuwa ni malemavu. Kwa tiba sitosema, ila nasemaje kutusaidia kama kula, kutusaidia kama kifedha katika chuo chetu. Chuo chetu tunasoma ni Jumatano asubuhi, Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi.
Kuna kitu kingine labda hujakiongea, labda kwa jamii unatamani jamii labda nayo ifanye nini, ukiachana na hicho ambacho umeweza kusema kwa jamii ambayo inayokutazama sasa hivi, una neno gani kwa jamii unakutazama sasa hivi?
Na kwa jamii ndio tunatoa wito kama huu kwa maneno niliyoongea, waliokuwa na uwezo wanaweza kusupport na wao wakatusaidia kafika chuoni kwetu.
Mtu akitaka kupata labda akitaka kuwapata labda wasaidie kwa chochote kile, labda kuna namba yote ya simu ambayo mnayo?
Akitaka kutusaidia afike hapo chuo nini msikiti wa Takwa kwa Shewakati. Akifika pale atakutana na viongozi wetu. Kiongozi wetu wa kwanza mwingine ni Shewa, msikiti uko hapo karibu Bungoni hapo.
Huo msikiti uko wapi? Ilala.
Ilala.
Wewe una namba ya simu, labda mtu akitaka kusaidia kwa chochote kile, taja labda namba yako, labda kwa mtu ambaye anaweza kutoa chochote kusaidia kwa chochote kile, labda anaweza kucheki labda.
Mimi ninayo namba ya simu. Namba ya simu nitataja 06 20 700 591.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.